Niliambiwa na uwazi.
Uliambiwa kwamba kuna uwazi mgongoni.
Ndio.
Ndio maana pingili zinakutesa.
Ndio.
Sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Uliposema kwani kila mtu ashike pahali panapomuuma.
Ehe.
Nikasikia tumbo linakata linakata linakata.
Ukasikia kama maumivu ya tumbo. Baada ya hapo
Hapa leo nilivyoshika sasa hivi, wakati kabla sijafika hapa nikajikuta kabisa zile pingili zimeshaachia.
Zimeachia.
Chia kabisa.
Ule uwazi umepotea.
Yaani Siuoni tena.
Na unasikia sasa hivi umepona. Yesu Kristo aliyemaliza maumivu na kurekebisha pingili za mgongo amalize na matatizo yote yaliyosalia, yasirudi
yote tena.
Mariam Ramadhani, uvimbe umekaa nao kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Uvimbe unakutesa. Sasa nini kimetokea wakati maombi yanaendelea?
Ndio kule ndani tumboni, baada ya kuongea kwamba kila mtu aguse, naona kama kuna kitu kinasagwa pale pale sehemu ya uvimbe.
Ehe. Baada tu ya kugusa nini kimetokea sasa?
Ndio maumivu yamekata na kuna kitu kama kinasaga kule ndani, na maana
ukasikia kama mashine inasaga. Baada ya hapo uvimbe umepotea. Hauonekani tena. Yesu Kristo aliyepoteza uvimbe katika mwili wako amalize na matatizo yaliyosalia yasirudi
tena.
Rosi Nyasasho.
Rosi, ulikuwa unasumbuliwa na nini Rosi?
Sumbuliwa na nyonga.
Nyonga zimekutesa kwa muda gani?
Miezi 6 sasa hivi.
Miezi 6 zinauma.
Ndio.
Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Baada ya maombi nilisikia maumivu makali, alafu baadaye nikawa nimeanguka mara ya kwanza, alafu hii mara ya pili maumivu tena yakapotea.
Yakapotea. Na sasa hivi uko mzima kabisa.
Ndio.
Nyonga haziumi tena.
Ndio.
Yesu Kristo aliyemaliza maumivu kwenye nyonga ashughulikie na matatizo yote yaliyosalia kwenye maisha yako na yasirudi tena. Nini kilikuwa kinakutesa?
Nilikuwa yani na maumivu ya tumbo kama mtu ananipiga bakora.
Ehe.
Lakini uliposema shika sehemu zinazouma, nikashika nikaona kitu kinachomolewa kutoka kwenye kitovu.
Kama mkuki.
Kikapanda kwenye kifua.
Baada ya hapo
kikaja kwenye mabega kikatoka, na hapo hapo nikasikia vizuri kabisa.
Umepona kabisa.
Ndio.
Kila silaha waliyokutupia kwenye mwili wako inayokuletea madhara, Yesu aichomoe sasa hivi na akupatie uponyaji.
yoyote Amina.
Na matatizo yote sugu yasirudi
yote tena.
Jicho moja likawa lioni, natoa machozi tu na matongotongo.
Lilikuwa ni muda mrefu alioni. Linatoa tu machozi na matongotongo.
Hapo kililazimisha kufunua hivi, ilikuwa jekundu sana.
Lilikuwa haliwezi hata kufunguka.
Ndio baba.
Sasa nini kimetokea baada ya maombi?
Kuchemka ameacha na jicho linaona sasa hivi ni jeupe kabisa, na sasa hivi anafanya fujo tofauti na tulivyokuwa.
Anafanya fujo moja kwa moja. Macho yote mawili yanafunguka. Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, aliyefungua mtoto wake macho, afungue na maisha yako na kila tatizo lililosalia alishughulikie.
yote lolote Amina.
Na yasirudi
tena.
Anaitwa nani?
Naitwa Christina Mteti.
Nini kilikuwa kinakutesa mama?
Nilipata ajali 2016.
Ulipata ajali 2016. Ukaumia nini?
Mguu ulivunjika huu.
Ukavunjika.
Sasa nikawa nakuja sasa leo wakati unaongea kwamba shika mahali pale kwenye maumivu. Nimekuja nachechemea toka nyumbani mpaka Nachechemea.
ulikuwa unachechemea. Kwamba ulikuwa huwezi kutembea sasa.
Na ganzi ilikuwa imenishika sana.
Nini sasa kimetokea baada ya maombi?
Baada ya maombi sasa hivi ganzi imeisha.
Imepotea.
Imeipotea na uvimbe umeisha.
Ulikuwa na uvimbe pia. Na wenyewe umeyeyuka.
Yesu Kristo aliyekukumbuka na kukutembelea, aliyemaliza maradhi haya, amalizie na matatizo yote yaliyosalia, yasirudi tena.
Yes. Yes.
Mpaka analia haamini kilichotokea. Hebu muongezeni Yesu makofi mazuri zaidi.